Kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imewataka wamiliki wote wa majengo wakiwemo wananchi, makampuni na taasisi mbalimbali kufika katika ofisi za TRA zilizo karibu nao kwa ajili ya kuchukua hati za madai, yani demand note, ili kuwawezesha kulipa kodi za majengo. Samira Saif ameandaa taarifa inayosomwa hapa studio.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imepewa mamlaka ya kutathmini, kukadiria, kukusanya na kuhasibu kodi ya majengo kuanzia Julai 1 mwaka jana kutokana na marekebisho yaliyofanywa na Bunge kwa mujibu wa sheria. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusu utozaji na ukusanyaji wa kodi ya majengo, Kamishna wa kodi za ndani Elijaha Mwandumbya amesema kodi hizo inazingatia eneo lililopo jengo na italipwa mara moja tu kwa mwaka.
Wale pia wale ambao ndio wawakilishi wananchi wanavyoamua kiwango fulani, wanaangalia hali halisi ya eneo husika, wanaangalia pia maendeleo ambayo yapo katika eneo hilo, ili kuweza kusaidia kwamba unamtoza mtu kiwango ambacho anaweza akalipa. Unaweza kuweka kiwango cha juu, lakini mwisho wa siku kama hujatimiza yale malengo, kila mmoja hajashiriki kwenye ulipaji kodi, itakuwa shida.
Aidha amesema utaratibu uliowekwa utashirikisha TAMISEMI ili watendaji wa mitaa waweze kuwafikishia kwa wakati hati za madai ya kodi ya majengo wananchi majumbani kwao ili kufanya zoezi hilo kuwa rahisi.
Tunahakikisha kwamba tunatoa elimu, na huo ni wajibu wetu. Tunatoa elimu kuweza kuwaelimisha watu walipa kodi waweze kutimiza wajibu wao. Na kama ambavyo mtaona, viwango hivi ni vidogo sana, au viwango pia vingine ni rafiki katika kodi za aina nyingine.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.